So habari zilizotufikia hapa kwenye meza ya KG Chipande ni kwamba ile dawa ambayo ilikuwa inasubiriwa takriban miaka 46 kama si mitano saino imeweza kupatikana, na wakasema ya kwamba rasmi nchini Kenya 254 hiyo dawa itaweza kusambazwa mwaka wa 2026 Januari, ili kila mtu ambaye ana ugonjwa wa ukimwi aweze kupokea hiyo injection ili iweze kumprotect na ule ugonjwa ambao umekuwa ugonjwa sugu kwa sasa, nitasema ambao globally tunaona kwamba ni ugonjwa ambao umemaliza takriban miaka 107 kwa ujumla, ambapo dawa zimetafutwa, watu wamejitolea, lakini mpaka leo dawa hiyo ilikuwa haijaweza kutumika rasmi, na kwa sababu nchi ya Kenya imejitolea kuwa miongoni mwa zile nchi za mwanzo mwanzo ambao wako tayari kupokea dawa hizi ili ziweze kuwasaidia kwa wale ambao wameathirika na maradhi haya. Basi hivyo wamesema tarehe, hawajatoa tarehe, lakini wametoa mwezi wa kwanza mwaka wa 2026, na dawa hiyo haitatolewa bure kama vile ambavyo tulikuwa tutarajia mara ya kwanza. Wamesema dawa hiyo itabidi kila mtu aweze kuraise pesa ili mradi aweze kununua, na pesa zilizotolewa rasmi kwenye mitandao kwa ile shirika ambalo linatoa ile dawa ni takriban 5,000 za Kenya. Sasa someone has to have 5000 Kenyan shilling ili aweze kununua hizi dawa. Sasa nimekuja hapa kukuelezea ama kukuongelesha tu ujue ama tuweze kutambua kuna ugonjwa mzima wa ukimwi ama huno mgonjwa uzima wa virusi ambavyo vinasababisha ukimwi, vile ilianza wapi na ikaenda wapi na iko na muda gani, na mpaka sahino hili janga pale ambapo limefika limeua watu wangapi ama limeathiri watu wangapi, limeleta hasara gani ama limeleta faida gani, ama vile vile pia limechangia wapi kwenye jamii watu kumwogopa Mwenyezi Mungu, ama limechangia wapi kuongeza starehe ama kupunguza starehe. Kiukweli kabisa, tukianza na masuala mazima ya starehe pale ambapo tupo, tuanze pale ambapo tupo, ambapo tumeona kwamba itahitajika mtu anunue hizi dawa kwa 5,000 ili mradi aweze kupata sindano ambayo itamkinga kwa mwaka mmoja peke yake. So each and every year ile dawa itakuwa ina expire baada ya mwaka mmoja. So baada ya mwaka mmoja mtu atahitajika atafute tena 5,000 aende akadungwa tena sindano ili aweze kusurvive na huna ugonjwa. So nataka tujue mwanzo hapa, je, hizi 5,000 ambazo zimewekwa za kwamba hii dawa ifanyike, kwa sababu sasa hii tuonge tu reality ni kwamba sasa hii watu wamekuwa wagonjwa au wamekuwa waoga wa kupata ugonjwa wa ukimwi, in a way that utapata watu wanacheza safe kwenye mapenzi yao ama kwenye mahaba yao, ili mradi wasishikwe na ugonjwa. Ndio mpaka kukatolewa zile ambazo ni condom, ambazo ni protection, ambazo watu wanazitumia ili mradi wasipate ugonjwa wa ukimwi, mbali na kutopata mimba. Kwa sababu sasa vijana wengi utaona kwamba endapo wanaanzisha mapenzi ama wanaanza mapenzi, vitu vile ambavyo wanaviogopa ambavyo wanabidi watumie mipira ya protection ni ukimwi ya kwanza, na la pili ni mimba za mapema ama mimba ambazo zinaweza zikatungika kwenye wale wapenzi ambao hawako ndani ya ndoa. So the big thing ambayo iko hapa ni ile ya kwamba tunaona wazi kabisa kwamba hino pesa iliyowekwa kupata hino dawa ni pesa ndogo in a way that it's affordable kwa kila mtu, ama it can be affordable kwa watu wengi ambao wanapata ugonjwa. Hata kama yeye mwenyewe hawezi akaraise 5000, but I'm very much sure 100% ya kwamba familia yake inaweza ikaraise hino pesa na ikampa ikapata dawa, maadamu anajua ni ugonjwa ambao unaweza ukamfanya akapoteza maisha, then comparing kununua sanduku ya kuzika, kununua sanda ya kuzikia ama kufanya vyote hivyo na 5000, then 5000 it's going to be cheaper. So watatoa 5,000 ili mradi waende wakapate nini, waende wakapate hiyo dawa. So nataka tujiulize hapa, ama uniambie kwenye comment hapa, haufikiri kambe kama itaacha watu sahihi wa lose focus ama itaacha watu sahihi wajiachilie ovyo ovyo waweze kufanya ujinga ujinga, maadamu wamejua kwamba kuna dawa ambayo itawasaidia ama ipo dawa ambayo itawafanya hao wakuwe vizuri, wakuwe salama bila kuogopa chochote kile? That's the question I need you to ask yourself, ama that's the question I need you to understand. Now unijibu kwenye comment section hapo, uniambie unadhani kambe kama dawa ikishapatikana kama hivi ama dawa ikikuwa available kama hivi na at a cheaper price kama hivi, unaona kambe kama watu wataendelea kujikinga ama watu wataanza kujiachilia kwa sababu wamejua dawa iko wazi, dawa inaweza kupatikana. Vile vile pia tuweze kuongea miaka mizima hino ambapo huna ugonjwa wa ukimwi, Uliweza kutambulika mwaka wa 1920 kwenye mji fulani pale ndani ya nchi ya Congo ambayo iko ndani ya Afrika, nitasema kwa jumla Central Africa, na one of part of it pia still bado inapatikana East Africa. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao umeweza kupatikana jirani zetu hapa hapa Congo tu ndani ya Afrika tukizungumzia swala zima, ambapo tumeweza kuangalia ndani ya Kenya uliingia takriban mwaka wa 1990, mwaka wa 1980 ndio uliweza kuingia ndani ya nchi ya Kenya, ambapo ukitazama mpaka sasa hivi tuko mwaka wa 2025, ni takriban miaka 45 umeweza kuaffect watu, na kulingana na zile takwimu ambazo zinaweza kutoka nchini Kenya utaona kwamba kwa mwaka mmoja kuna watu takriban 4,000 wanaweza kufariki kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi, na kila hospitali nchini Kenya ina takriban wagonjwa 30 kuendelea, yani hiyo ni kama it's a mini, ambapo kuna wagonjwa takriban 30 ambao wanaendelea kusugua kwa ugonjwa huno wa ukimwi, ambapo hiyo takwimu imeendelea vijijini mpaka ikafika kwenye familia, ambapo tunaona kwamba kila familia sasa hino nchini Kenya yani imekuwa divided. Yes, it might be in your family, kunawezekana ikawa hakuna mgonjwa hata mmoja ukimwi, lakini ukijaribu kugawanya familia ambazo ziko Kenya kwa ujumla ambazo hawajazitambulisha hapa, utaona kwamba kila familia iko na wagonjwa wawili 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 wa ugonjwa wa ukimwi nchini. So it's a bad scenario na it's a bad statistics ambazo hakuna mtu ambaye angefurahia kuzisikiza, but it is what it is, naweza nikasema hivyo. So ladies and gentlemen, tunajua kabisa kitu gani ambacho kinasababisha ukimwi, tunajua kitu gani ambacho kinaweza kukufanya mpaka tukajikinga kutokana na ugonjwa wa ukimwi. Tunajua kabisa kitu gani ambacho kimefanya watu wengi wakaacha zinaa na wakaamua kushika ile njia ya Mwenyezi Mungu. Tunajua kitu gani kabisa ambacho kimewafanya watu wengi wakapoteza maisha. Tunajua kabisa kitu gani ambacho kimefanya familia nyingi saizi kazini kuwa maskini. Lakini tutasemaje? It is what it is, that's what we can say. So ladies and gentlemen, nafikiri sio wakati mwafaka sasa wa kuanza kuelezea tena ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mtu apatwe na ugonjwa wa ukimwi, but ile tufunguke tu tuseme kitu kimoja hapa kabla tujamaliza kwamba there are some people ambao mentality zao ziko pale pale pa kwamba yule mtu ambaye anapenda zinaa sana ama yule mtu ambaye anapenda kushirikiana kwenye ngono na wanawake tofauti tofauti ama mwanamke ambaye anapenda kushirikiana ngono kwa wanaume tofauti tofauti, yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anakuwa suspected ya kwamba ako na ugonjwa wa ukimwi, ama ndio mtu wa kwanza ambaye watu wanadhani kama ni rahisi kwake kupata ukimwi. Tumjibu leo hapa na kumwambia la hasha, sio huyo. Mwanzo tujue kwamba ukimwi haupatikani kwa masuala ya ngono peke yake. Ukimwi unapatikana kwenye njia tofauti tofauti ambazo mimi na wewe niko na hakika tunazijua, ambazo sio sahihi leo tukiziongelea hapa because they are a lot, ni nyingi, sio moja peke yake, na kunazo nyingine ambazo ziko wazi, na ukifuata yule ambaye ako na ugonjwa ukimwi, sometimes anaweza kuambia kwamba yeye ameshiriki ngono miaka yake yote kutumia mpira, lakini mwisho wa siku bado ako na ukimwi. It doesn't mean ya kwamba endapo mtu anatumia mpira basi ako very safe 100% ya kwamba hatapata hili gonjwa la ukimwi. So ladies and gentlemen, tutoe ile nia, tutoe ile mentality ya kwamba tukiona mtu ni mgonjwa ukimwi tuanze kumchukia ama tuanze kumsemanga chini ya maji ya kwamba yeye alikuwa anapenda ngono ama yeye alifanya ngono ndo akapata ule ukimwi. I'm very much sure ukiketi na yeye taratibu umuulize vizuri vile ambavyo kulienda mpaka akaamua kupima ugonjwa akapata akona huo ugonjwa, then we are going to be tutafikiria vitu tofauti tofauti kabisa. Na bado vile vile pia kuna kitu kimoja ambacho pia lazima ni insist, kwa sababu nimeleta hino mada, masuala mazima ya kupima ugonjwa wa ukimwi. Kama hujapimwa basi ukishaona hino video ya KG Chipande hapa leo, amua, just decide, kwa sababu ukishajua mara kwanza, sisemi hivi kwa sababu mimi niko safe ama sisemi hivi kwa sababu mimi niko victim, but nasema hivi kama mwanahabari, acha niiweke hivyo, nasema hivi kama mwanahabari. So maybe I'm victim, maybe I'm not, maybe natumia dawa, maybe I'm not, maybe nishapima, maybe sijapima. Na nilitamani sana siku moja tujaribu kupima hapa, but sitaki ionekane tofauti, but maybe in future we are going to make it tulete mtu hapa na tupime tukiwa naye hapa tuangalie. Si maswala ya ubisho, si maswala ya kutaka kujifanyisha kujionyesha, but ni maswala ya kutiana moyo ya kwamba it's good tukipima, kwa sababu as early enough tukishajua, pia ukishatumia madawa mapema pia inakusaidia ile immune yako ikuwe nzuri zaidi na uweze kusustain mpaka ugonjwa, because I can tell you that kuna magonjwa mengine ambayo ni hatari zaidi ambayo watu hawataki kuyajua, lakini ugonjwa ukimwi ambao watu wanafikiria ni hatari, sometimes it's not Much hatari, kwa sababu mtu ambaye anaugua ugonjwa wa ukimwi akishatumia dawa kulingana vile ambavyo ataelezwa, basi anaweza ishi hata miaka 20 and above na isimuue. So tusichukulie kawaida kawaida tu hivyo. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure subscribe, like and share this video.